Mtazamaji, ni asubuhi nyingine njema na kukaribisha nikiwa na matumaini ya kwamba Mungu ameweza kukulinda na kukuhifadhi na ya kwamba una kila sababu ya kuweza kumsifu na bila shaka kulitukuza jina lake. Mimi ni wako Makori Joshua nikikukaribisha kwenye kipindi cha The Riser. Mada yetu ikiwa ni Nenda Vitani. Mada yetu ya siku ya leo ni Nenda Vitani. Na tutaweza kuangalia kwenye kitabu cha Samweli wa pili, sura yake ni ya 11, na tutaweza kupata kisa ambacho kitaweza kutufahamisha na kutuambia ya kwamba ni kwa nini tuweze kuenda vitani na ni vita vipi ambavyo tunafaa kuenda. Hebu tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Uhimidiwe, upewe sifa, maana hakuna aliye kama wewe, uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Na zaidi, baada ya sisi wanadamu kuanguka kwenye dhambi, ukamtuma Yesu Kristo akaja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunapoenda kuyaangazia maandiko matakatifu, ombi letu ni ya kwamba utuongoze na maneno haya yaweze kutusaidia katika maisha haya tunayoishi. Kuwa nasi na utuongoze, kwani tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Kitabu cha Wafalme wa pili, not Wafalme but kitabu cha Samweli wa pili, sura yake ni ya 11, mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhurusu Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ni wakati wa wafalme kwenda vitani, na Daudi katika kipindi hiki akiwa ndiye mfalme wa Israeli, anamtuma Yoabu ambaye ndiye alikuwa mkuu wa majeshi pamoja na jeshi lake pamoja na wana wa Israeli kuweza kuenda vitani. Lakini kuna jambo lililoko kule chini ambalo linasema ya kwamba lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Nakumbuka fungu hili linaanza kwa kusema ya kwamba huu ni wakati wa wafalme kwenda wapi? Vitani. Lakini Daudi, kinyume na kile ambacho kinapaswa kufanya, yeye anatuma wana wa Israeli pamoja na Yoabu na majeshi, lakini yeye anabaki Yerusalemu. Na nimesema ya kwamba mada yetu ni Nenda Vitani. Sasa tutaangalia kwa sababu Daudi hakuenda vitani, ni nini kilichotendeka? Nasi tukikosa kwenda vitani, ni nini kitakachotendeka? Mstari wa pili, Biblia inasema hivi: ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Jambo la kwanza, Daudi hajaenda vitani. Jambo la pili, Daudi anatoka kitandani, anaenda kutembea juu ya dari, na anapotembea juu ya dari anamuona mwanamke. Makosa mawili: kukosa kwenda vitani na kuwa mahali ambapo hapafai. Anafaa kuwa kitandani, lakini yeye ametoka kaenda juu ya dari. Na maneno haya tutakuwa tunayaleta sawa sawa katika maisha yetu. Tunavyo vita vya kiroho kama Wakristo. Tunayo kazi ambayo Mungu wetu wa mbinguni ametupa. Tunaambiwa ya kwamba mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Ni wakati wa kwenda kuvuna. Ni wakati wa kulitangaza neno la Mungu. Ni wakati wa kuenda katika hivi vita ambavyo ni vya kiroho, ambavyo ni vya kulitangaza neno la Mungu.
Inaweza kuwa umebaki Yerusalemu kama Daudi. Na inaweza kuwa kando na kubaki Yerusalemu kama Daudi, badala hata ya kuwaombea walioko vitani, unazunguka zunguka kwenye dari. Na unapozunguka zunguka kwenye dari, inaweza kuwa umemwona mwanamke anayependeza kwenye macho alivyomuona Daudi. Hebu tuone sasa ni nini kilichomfanyikia Daudi baada ya kumwona mwanamke. Mstari wa 3, Samweli wa pili 11 inasema hivi: naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu si Bathsheba binti Eliamu mkewa Uria Muhiti? Na unapoendelea kusoma unapata ya kwamba hakika mwanamke Daudi aliyemuona alikuwa Bathsheba mke wa Uria aliyekuwa vitani. Na hadithi hii tunaijua. Daudi anatumana, yule mke analetwa. Daudi analala na mke wa Uria. Na baada ya yule mke kuenda, anatuma habari na kumwambia Daudi ya kwamba sasa mimi nina mimba yako. Na maneno yale yanamsumbua Daudi mfalme. Na maneno yale yanamsumbua mke wa Uria. Nenda vitani. Ni wakati wa wafalme kwenda vitani. Daudi hajaenda vitani. Ni wakati wa kulala, Daudi hajalala. Amemwona mwanamke na amechukua hatua na kumchukua mke wa mtu na kulala naye. Amefanya dhambi. Na mambo haya yanamsumbua, na sababu kuu ikiwa ni kukosa kwenda vitani. Nilivyosema, maneno haya tunayaleta maishani mwetu. Na nikasema ya kwamba tunaishi katika kipindi ambacho tunafaa kuifanya kazi ya Bwana. Na wengi tumezembea Yerusalemu. Wengi tunaona ya kwamba tumefika. Wengi tunaona ya kwamba sisi tukishapata ujumbe huu, basi hamna haja kabisa ya kuwapelekea wengine ujumbe. Na utakapobaki Yerusalemu, huenda ukamwona mwanamke kama Daudi. Na utakapoona mwanamke huyu, huenda ukafanya alivyofanya Daudi. Mwanamke anaweza kuwa si Bathsheba, ama anaweza kuwa si mwanamke halisi. Lakini ukikosa kwenda vitani, shetani akupate ukiwa umezembea. Na mtu ambaye hataki kwenda vitani kulihubiri neno la Mungu, mtu ambaye hataki kuonyesha upendo wa Yesu Kristo, shetani anapata nafasi. Na shetani anapopata nafasi, anacholeta kwenye maisha yako kama Mkristo ni majaribu. Na majaribu yanapokuja kwa mtu ambaye amezembea, bila shaka kuanguka kwake ni rahisi sana. Unapoteremka unapata ya kwamba Daudi sasa anajaribu tena kutafuta mbinu ya kuweza kuficha dhambi yake. Basi anatumana vitani na kumuita Uria ambaye ni mume wa Bathsheba. Amefanya dhambi ya kwanza, badala ya kutubu vile ambavyo sisi Wakristo wa siku hizi tunafanya dhambi, na badala ya kutubu kama Daudi tunatafuta njia ya kufunika dhambi zetu. Tunatafuta njia ya kujaribu kufanya dhambi zetu zikuwe ni ya kwamba zinapendeza, na tunaendelea kuharibu. Daudi anapotumana Uria aitwe, unapofika kwenye mstari wa 8 Samweli wa pili 11 inasema hivi: Daudi akamwambia Uria, haya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme na tunu ya vyakula ikimfuata iliyotoka kwa mfalme. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani mwake. Mstari wa 10. Watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, je, hukutoka safarini?
Mbona hukushuka nyumbani mwako? Mstari wa 11, naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli na Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi wazi wazi uwandani, nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala na mke wangu. Uishivyo na kama roho yako iishivyo, mimi sitafanya jambo hili. Daudi amemuita Uria na akajifanya ya kwamba anamuuliza habari za kule vitani, na akampatia tunu ya vyakula na akamwambia, sasa nenda ukalale na mke wako, ili Bathsheba akikuja kupatikana ana mimba, basi alishalala na mume wake, na isemo ya kwamba hii mimba bila shaka ni ya Uria. Lakini Uria anasema ya kwamba Waisraeli na wana wa Yuda na Yoabu na watumishi wake wakiwa vitani pamoja na sanduku la agano, mimi siwezi enda kulala watu wa Mungu wakiwa vitani. Mfalme hajaenda vitani. Mfalme amefanya dhambi. Mfalme anataka kufanya dhambi. Lakini Uria mtu wa chini anasema ya kwamba siwezi enda kulala na mke wangu nyumbani watu wa Mungu wakiwa vitani. Sijui kama wewe utachukua hatua kama ya Uria na kusema ya kwamba jeshi la Bwana likiwa vitani kulihubiri neno la Mungu, sitalala, sitazembea, mimi nitaenda vitani. Daudi tena anamchukua Uria siku ya pili. Sasa hadi anamlewesha kwa pombe ili Uria aweze kuchanganyikiwa aende kulala na mke wake. Lakini Uria bado akiwa amelewa anakataa, hawezi enda kulala wana wa Mungu wakiwa vitani. Daudi anayetaka kuifunika dhambi yake kabisa, vile ambavyo mimi na wewe tunapenda kufunika dhambi zetu kabisa, sasa anaandika barua na kumpatia Uria na kumwambia mpelekee Yoabu. Na mnajua barua ilikuwa imebeba ujumbe ya kwamba Yoabu akaweze kumweka Uria mbele pale ambapo vita vilikuwa vimeshika kabisa, ili akaweze kuuawa. Uria akiwa hana hatia, akiwa kama mwana kondoo anayepelekwa kichinjoni pasipo kujua, anabeba barua ya kifo chake na kwa uaminifu wake anampelekea Yoabu. Na Yoabu kupitia kwa amri ya mfalme anamuweka mbele na Uria anauawa. Na habari inamkujia mfalme Daudi ya kwamba Uria ameweza kuuawa. Na mfalme anaona ya kwamba ameweza kupata ushindani mkubwa sana. Sijui kama Daudi umewaua wangapi kufunika dhambi zako. Sijui kama Daudi kwa kukosa kwenda vitani, kwa kukosa kusoma neno la Mungu, kwa kukosa kuomba ili upate nguvu za kumshinda mwovu shetani, umewakandamiza wangapi kwenye maisha yako. Sijui kama Daudi ni kwa mara ngapi umekosa kuonyeshana haki na watu kule nje, na watu kwenye familia yako, watu kule unakofanya kazi, na watu kanisani wanalia kwa ajili yako. Tumependa kufunika dhambi zetu. Tumependa kuwadhoofisha watumishi wa Mungu. Tumependa kuwadhoofisha na kuwatesa wasio na uwezo na mamlaka. Tusipotubu, ghadhabu ya Mungu itawaka juu yetu. Lakini mbona tungoje tutende dhambi? Mbona tungoje shetani atuingize kwenye majaribu? Mbona tungoje tuue kama Daudi badala ya kwenda vitani? Na vita hivi ambavyo ni vya kiroho vinashindwa, jambo la kwanza kwa maombi, jambo la pili kwa kusoma neno la Mungu, Jambo la tatu, kwa kufanya kile ambacho umekisoma na kukiamini. Na jambo la nne, kuweza kulihubiri neno la Mungu kwa wale ambao hawajamjua Mungu. Na tutakapofanya mambo haya, basi uhusiano wetu na Mungu utakuwa thabiti. Uhusiano wetu na Mungu utakuwa wa karibu sana, na atatupatia nguvu za kushinda majaribu, na atatuondolea tamaa za kimwili, atatuondolea tamaa za macho na za maisha haya, na hatutaweza kufanya mambo ambayo ni ya kumdhihaki Mungu wetu wa mbinguni. Lakini jambo linalonifurahisha, hata kama Daudi hakwenda vitani, hata kama Daudi aliweza kuua, hata kama Daudi aliweza kuzini, unapofika kwenye kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 53, Daudi anamlilia Mungu. Daudi anafanya toba ambayo ni ya kipekee, na Mungu wa mbinguni anaweza kumsamehe. Himizo langu siku hii ya leo ni ya kwamba watu wa Mungu wakiwa vitani, mwenzangu, usibaki Yerusalemu. Ukiwa ni wakati wa kukesha na kuomba na kusoma, omba na kusoma. Usiwe kama Daudi ambaye hakulala wakati wa kulala. Ikiwa basi kama wewe kama Daudi umekosa kwenda vitani na umeweza kuyafanya aliyoyafanya Daudi, bado muda upo, bado neema ipo, bado Yesu Kristo aliyetufia msalabani, ambaye hataki damu yake ya dhamani iweze tu kupotea bure, anakuita. Na ujumbe wake ni ya kwamba ukisikia sauti yake usifanye moyo mgumu walivyofanya Waisraeli wakaweza kuangamizwa, bali utii, ukaweze kutubu, na hakika yeye ni mwaminifu, ataweza kutusamehe dhambi zetu. Yeye ni mwaminifu, ataweza kutuelekeza na uzima wa milele ataweza kutupa. Lakini la muhimu, nenda vitani na kamwe usibaki Yerusalemu watu wa Mungu wakiwa vitani. Na Mungu wetu wa mbinguni akaweza kutubariki. Tuamini na tuombe kwa kumaliza kipindi hiki. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, uhimidiwe milele na milele. Tukiwa wana wako, umeweza kunena nasi, na tumeona ya kwamba Daudi alikosa kwenda vitani, watu wako wakiwa vitani, akaweza kutenda dhambi. Katika maisha yetu tuna vita ambavyo ni vya kiroho, na tunajua ya kwamba kwa nguvu zetu hatuwezi tukashinda, lakini ni wewe utatushindia. Lakini kwa unyonge wa wanadamu tumeweza kuzembea Yerusalemu na hatutaki kwenda vitani. Tupe nguvu za kwenda vitani. Kwa kukosa kwetu kwenda vitani, tumetenda kinyume na mapenzi yako. Tumeua, tumedhoofisha, tumekosa kupatia wanyonge haki. Tumefunika dhambi zetu na kuzifanya ziwe zinapendeza, lakini dhambi haiwezi kupendezwa, haiwezi kupendeza. Tusamehe na utuongoze na utukubali tunapokuja na kutubu. Uyaandike majina yetu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na Yesu Kristo utakaporejea kuwachukua walio wako, usitusahau. Tuende Yerusalemu, paradiso, kupumzika pamoja nawe milele na milele. Kuwa nasi na utuongoze na utupe tumaini katika Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu. Amen.